Nyinyi mnakula raha, mnaitana dina, lunch, watoto wanashindwa kupata hata ugali.
Yaani namtaka huyu fedhuli. Tayari nimeshagundua uchafu wake wote. Maanake huo ni uchafu na ni dhambi. Yeye cha kufanya aombe msamaha familia yake, arudi. Mimi siwezi kuwa eh?
Muongee. Arudi yani muongee au
Arudi kwa mke wake tu. Mimi na yeye tunaongea nini Abdul?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Mimi niko tayari pia kumuoa na yeye pia.
Yaani umuoe naye pia kama
mke wa pili.
Unataka umuoe mke wa pili?
Ndio.
Kwa upo tayari nyumbani kurudi, lakini umuoe mama pale kama mke wa pili.
Ndio.
Wewe Abdul.
Mama anataka kuoe mke wa pili.
Mimi? Yaani mimi nikakae, wanaita ndoa za mitala, ndoa gani mnaita nyinyi kwenu? Ndoa, yani mimi nikae mke wa pili, tena mimi mdogo. Unasikia unachokiongea wewe?
Sasa wewe yani mama, kwa hiyo haupo tayari kuolewa mke wa pili?
Huo muda sina. Yaani mimi nikae mke wa pili? Kwa huyu?
Anaomba basi kama inawezekana yeye yupo tayari kurudi nyumbani, ila akuoe wewe nawe uwe mke wa pili.
Arudi nyumbani wapi yani?
Arudi kwa mke wake, baada hapo akuoe mke wa pili awe na nyumba mbili. Dada upo tayari?
Yaani hicho kitu hakiwezekani na haitokuja kuwezekana, siwezi. Yaani mimi niwe bi mkubwa, huyu mama mtu mzima, mimi nikawe yani hey, we Abdul, hivi uko timamu kweli? Hivi ni akili yako kweli tunaongea nayo hapa au kitu gani?
Hiyo inawezekana kwengine, lakini sio kwangu. Funguo zangu za gari.
Ngoja kwa mama tusifike huko, tuweke kwanza sawa. Kuna mambo ya familia na watoto ambavyo vina thamani kuliko hata gari.
Sasa mimi niruhusu nini?
Hapana mama, usiwe hivyo. Kama ulimpenda huyu boga, ua lake pia ulipende. Kwa kama ana watoto na vitu kama hivyo, ni vitu vya kuweka sawa na tujue watoto wameishije, watoto wanapatikana wanakuaje, wanawekwa mazingira mazuri hivyo. Then mambo ya magari, gari si ilipo pale nje utalichukua tu mama yangu.
Hebu sikia nikwambie. Ninachoweza kumsaidia huyu mwanamke mwenzangu sio wewe. Yaani wewe mimi sina msaada na wewe tena. Namsaidia huyu kwa sababu ana watoto wanateseka. Nitajua jinsi gani ya kumsaidia ili aweze kupambania maisha yake.
vizuri sana Vizuri sana mama.
Mwanamke mwenzangu, usikae legelege nyumbani usubiri uletewe. Jipambanie. Ni sambusa pika, usione aibu.
Kweli kabisa.
Mboga za majani beba dishi uza.
Kabisa,
ni nguvu zako mwenyewe. Leo haya yasingekukuta.
Kabisa.
Ungekuwa na hela wewe, ungekuwa na hela zako. Nikakufanyia hivi hivi, ungemkumbuka.
Manake mama, hata hizo biashara zako kipindi cha uhai wa mume wako na wewe pia ulikuwa unashiriki kwa namna moja ama nyingine.
Ndio maana yake mume wangu akuniache mimi kizembe zembe eti nikae tu nimsubiri yeye. Mume wangu alipambana akahakikisha kwamba na mimi nina sehemu za kushika.
Sasa hatima ya hili jambo inakuwaje kuhusu mahusiano yako wewe na yeye, lakini yeye na mke wake tunaliwekaje? Ili kumbuka pia kuna watoto Kausari na Faisali.
Wewe bwana, kuanzia leo mimi simjui. Huyo arudi kwenye ndoa yake, si ndoa, si halali. Huyo anarudi kwa mkewe, na ninachokifanya mimi dhidi ya watoto nitajua jinsi ya kufanya. Kama watoto nitamsaidia waende international, huyu ni
Utakuwa umefanya jambo zuri sana
lakini kwa huyu mimi simjui.
Utakuwa mama yangu ukifanya hivyo
na kilichoongea.
Yaani umesikia Abduli? Ngoja kwanza. Yaani mimi nachoamini baada ya kutoka hapo unaweza ukaweka sawa na mama pale. Ila kikubwa hebu focus kwanza pia na kujua kuhusu hatima ya watoto kaka. Haya mambo mengine si hapo tu ndugu yangu.
Unaelewa? Mimi ile kazi ninayoifanya ndio kazi ninayoitegemea. Unaelewa? Yaani hapa
Kwani mama umesema unamfukuza kazi au? Au hatakiwi tena kuja kazini?
Mimi labda ningeomba tu kitu kimoja. Dada yangu.
Huyo mama yako sio dada yako. Ni mama yako huyo.
Ni mama kweli yani.
Kwa hiyo muite tu mama hata usione aibu.
Mimi ningeomba kama mwanaume kweli kalizia kurudi kwangu. Kwa sababu najua huyu akisharudi nyumbani hana chochote cha kufanya kingine zaidi ya kurudi tena kwenda kupiga debe. Sasa mimi nilikuwa naomba yale maisha tena kule ya nyuma asijirudie kwenye maisha yetu. Nilikuwa naomba yeye sasa ndo awe na akili, kama ashajua amefanya hivyo. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema naweza nikamsamehe, lakini kitu alichokifanya huyu ni kizito, ni kikubwa mno. Sio kazi rahisi Abduli kumwacha mwanamke na watoto wawili wewe. Afu mwenyewe unakula bata huko, mwenyewe una enjoy, una starehe zote.
Mimi ningeomba kazi aendelee.
Mama, kweli kazi msaidie tu aendelee na kazi, ila kama mnaweza mkastop mahusiano au hata kama mahusiano ataendelea basi katika misingi rasmi kama alivyoomba, labda uwe mke wa pili, na wewe kwa kuwa umesema umempenda, basi fikiria tu hata hilo, ili mradi msije mkatuahidi hapa leo kama mnaachana na anarudi kulea watoto afu kesho na kesho kutwa akatokea tena, tutakuwa ngumu sisi kuwapata, maanake mtakuwa mnamharibia huyu dada anahangaika na watoto.
Kwa hiyo wewe umelizia huyu aendelee na kazi.
Bora aendelee na kazi.
Na kazi kweli muhimu, lazima endelee nayo, sipende na kazi watakula nini wale watoto? Msaidie mama yangu.
Huyu cha kumsaidia, kuna duka la rafiki yangu, labda aende huko, ila asije akashiriki kwenye mali zangu zozote kushika wala kumiliki pale, eti kwamba mimi ndio maanake nitakapomrudisha namrudishaje pale? Wale wote wanajua kwamba huyu ndio msimamizi, vinginevyo waame mkoa. Nina duka Arusha, labda nalo ni la chini sana, labda
Sasa popote pale, ili mradi tu uhakika wa watoto kwenda chooni uwepo. Msaidie tu mama yangu kwenye hilo kwa ajili ya watoto. Lakini kingine kama unasema huwezi kumwacha, unampenda, kubali kuolewa mke wa pili. Si ulisema upo tayari kubadili dini kwa ajili yake? Kubali, lakini yeye kitu cha kuzingatia na ana ndoa yake. Sasa ndoa yake isiumbe kisa wewe mama na mali zako, itakuwa ileti picha nzuri na hata Mungu atakulaani. Sijui umenielewa mama yangu?
Hilo duka huyo atakuwa msimamizi, huyo atakuwa chini yake.
Kwa hiyo dada ndo atakuwa msimamizi hapa.
Yeah. Na sio hapa, ni Arusha,
Brother, upo tayari kwenda Arusha?
na ninafanya kwa ajili ya watoto tu.
Niko tayari bro.
Mimi au dada wewe una lipi la kusema?
Yaani sina pingamizi kwenye hilo, mimi niko tayari tu.
Bana dada, mama pale ana roho nzuri, yupo tayari kumwajiri dada hapa, lakini kuendelea pia kumpa ajira mume wake. Sasa kuhusu masuala ya mahusiano, maana yake yanaisha au la, maana kesho na kesho kutwa yasije akarudia tena tukashindwa, tutawapataje? Maana yake hatutaweza tena kumaliza hili. Ila mama ajue huyu ana watoto, hata ukirudiana naye tena kwenye mahusiano awe na huruma basi na watoto wake, asiwasahau watoto kisa mapenzi.
Mi ni mtu mzima, ni mtu mzima, najua maumivu ya kusalitiwa. Huyu si mume wangu kuanzia sasa, wala yani jina lolote lilokuwa unaniita sweet darling, sweet nini, hapa ndo limefika mwisho, imefika mwisho. Nilichokifanya ni msaada tosha. Kama hutonishukuru basi, kama unaweza ukanipatia namba ya benki
Mpatie namba, mpatie namba bana. Kaka,
ambao una hakika hela unaweza kupokea.
umesikia ndugu yangu? Umekosea kaka, watoto ndio kila kitu. Sasa kwani uliwaacha watoto? Muombe tu samani hapo na hapo, unatakiwa uombe samani wote, kwa sababu yule ulimdanganya wewe una mahusiano, una mtu wala una watoto. Kumbe una watoto na mke. Mke wako hapo umemkimbia, umeenda huko miezi miwili, hujui anakula nini, watoto anakula nini. Kwa hiyo hapa waombe samani wote. Alafu baada hapo mambo mengine utayaseto huko. Umenielewa kaka?
Nakuelewa bro.
Yaani usije ukaona kama mimi nimekuharibia na nini. Mimi nimefanya hivi kwa ajili ya wale watoto. Yaani wale watoto ndio walinisukuma kufanya hivi. Hebu ngoja nikusomee moja ya message ya mke wako. Nilikuwa Ruangwa. Tangu nipo Ruangwa ananiomba tuonane, ananiomba sana kakaangu, tafadhali nakuomba sana nionane na yule mwanaume. Nakuomba, nakuomba. Hadi mimi mwenyewe nikawa naingiwa na roho ya huruma. Ngoja nikuoneshe message hapa ya mke wako huyu hapa. Mama Kauthari, Mama Kauthari, Mama Kauthari, huyu hapa. Unaona, shika simu, shika. Unaweza kuwa unaziona hizo message hapa.
Nasiona.
Jaribu tu kusoma, pitia pitia tu haraka haraka afu uone namna gani inaumiza. Hata ungekuwa wewe ana watoto. Umeelewa kaka? Wewe waombe radhi hapo. Wakilivia mambo mengine mtajua mbeleni. Sisi wengine hata hatujali. Kikubwa sisi tunachoangalia ni ustawi wa watoto. Usimwache mke wako wa ndoa na watoto kisa eti umekutana na mtu mwenye pesa. Umeelewa?
Nimekuelewa bro.
Wewe utaomba samani hapa, utaenda kuomba nyumbani. Na hapa sasa hivi unaondoka na yupi? Unaondoka na mama pale, unaondoka na huyu au unaondoka na wote?
Sio anaondoka na mama, hilo analijibu mimi. Anaondoka na mke wake. Wao anataka kunipa dhambi ambayo mimi nimemwambia mke wake afu nibebe zigo la misumari kichwani mwangu.
Lakini mama, kweli kabisa unaahidi huyu dada utamsaidia mtaji wa kuendesha maisha yake?
Si nimechukua, si umesema akaunti yako imelala? Naenda kuiamsha. Mimi mwenyewe nimeguswa. Mimi mwenyewe najua maumivu. Ninajua huyu ndo atakusimulia wewe. Mimi nadhani muda wangu umeisha hapa.
Sasa katika kulifuatilia hilo Basi sawa, hamna shida. Dada, utanijulisha kila kitu. Mama pale ameahidi kukusapoti. Ni biashara unataka kufanya au ndo uko katika hizo biashara zake utashiriki?
Biashara tu, angenifungulia biashara yangu.
Ange?
Angenifungulia biashara basi.
Mama, unaweza ukamfungulia biashara ukamsapoti.
Support yangu ni ile ile. Kama amelizia afanye, kama hajalizia sina msaada mwingine.
Kubali tu kwenda kwenye hilo duka huko Arusha ukauze ukahusike huko.
Si tunaenda wote na mume wangu? Sawa.
Brother, upo tayari kwenda Arusha?
Niko tayari bro.
Mimi naona hapo kesi imeisha. Kila kitu kipo sawa. Watoto sasa hivi mama umeshajua huyu ana watoto na vitu kama hivi. Kama umempenda, mimi kitu ambacho naamini, mama bado huyu mwanaume unamtaka. Bado unamhitaji. Ila kikubwa sio mbaya kuendelea kuwa naye. Angalieni watoto na mke wake wasipate shida. Wekeni tu kwenye vitu viwe rasmi, basi hamna shida. Sio eti wengine wanahangaika, wengine wanakula la. Nyinyi mnakula la, mnaitana dina, lunch, watoto wanashindwa kupata hata ugali.
Yaani namtaka huu fedhuli. Tayari nimeshagundua uchafu wake wote. Maanake huo ni uchafu na ni dhambi. Yeye cha kufanya aombe msamaha familia yake, arudi. Mimi siwezi kuwa
Muongee. Arudi, yani muongee au
Arudi kwa mke wake tu. Mimi na yeye tunaongea nini Abdul? Kila kitu ambacho nilikiandika kwa jina lako, mwanasheria
Maanake kaka tayari miezi 6 tu, miezi 6 tayari ulishaandikwa hadi kwenye mambo ya kumiliki.
Huyu ana mwaka alianza mbali mpaka kuja kumwaminisha ni ndani sasa miezi iwe 6.
Kaka wa moto. Lakini mahusiano mlianza muda.
Muda unaenda.
Basi.
Niseme tu inatosha.
Basi sawa. Sawa sawa. Mimi ninachopenda ni washukuru sana. Sasa nikushukuru wewe kwa moyo wako wa kusema kwanza utamsaidia huyu na kukubali kuliweka hili jambo kwa rahisi. Umemuita huyu amekuja na tumeongea, yasije akajirudia tena haya ya kuwaacha watoto na nyinyi kujifungia Oysterbay. Haipendezi jamani, nawaomba sana. Maabara ya mahusiano ni mahala sahihi ambapo tunahakikisha kila mtu anapata haki yake ya msingi. Abduli, kama unahisi mimi nimekukosea brother, nisamee, wala sina tatizo na wewe. Lengo lilikuwa ni kuwapambania watoto wako wewe mwenyewe, damu yako. Dadangu, mume wako huyo hapo, kazi kwako sasa.
Sawa.
Umemsamehe mumeo?
Nimemsamehe.
Yameisha jamani. Sasa kwa kuwa yameisha, basi tumshukuru Mungu kwa kuyamaliza salama. Au nimekukosea brother Abdul?
Hujanikosea bro. Mimi niko sawa.
Najua nimekukosea, nimekutoa kwenye mifumo yako ya upigaji, ila nisamee. Mimi kitu kilichoniumiza ni kusikia una watoto afu unawatelekeza watoto kisa raha za dunia kaka. Raha zina mwisho. Wale ndo ndugu zako kaka.
Yameisha bro, mimi niko sawa.
Sawa jamani, mimi nawashukuru sana na niwakaribishe sana. Kukiwa na matatizo karibuni sana maabara ya mahusiano. Hapa ni mahala kwenu, ni nyumbani kwenu ambapo tunamaliza hizo shida.
Nashukuru kaka.
Hebu nikusogezee kidogo mic watu wakusikie, maana ulikuja hapa una umevimba.
Mimi nashukuru mume wangu karudi, nimshukuru na mama mdogo pia. Maana siku yani nilikuwa sina cha kufanya, maana nishalia sana, yani nimewaza sana, lakini nikaona nikifika kwa Ivan naweza nikasaidiwa. Na kweli leo hii umemuita mama mdogo, kampigia simu mwanaume wangu amefika. Maana mimi alikuwa anipokelei, lakini nashukuru Mungu kapokea simu moja ya mama mdogo hapa amefika. Nashukuru Mungu tunaweza tukaondoka nyumbani.
Sasa hapo mnaweza mkaenda tu. Si mume sasa hivi ana gari au ndo haruhusiwi kuondoka nalo?
Haina shida, kwa sababu na mimi nimekuja na ya kwangu. Yeye aondoke tu na mke wake, utaenda nao hiyo gari mpaka huko Chamazi. Mambo mengine tutaongea tu.
Au kuna lolote brother la kusisitiza?
Yaani mimi sitaki kurudisha mambo nyuma bro. Sababu tumeshaongea maisha, ila nashukuru kila kitu ambacho kimetokea hapa.
Kwa hiyo la mke wa pili ile tuachane nalo.
Natamani ungeusikia moyo wangu unasemaje.
Unasemaje?
Mimi natamani iwe hivyo.
Unatamani umuoe mke wa pili mama?
Ndo yani
Kwa kuachana naye hivi hivi uwezi.
nashindwa bro, siwezi.
Utakuwa unatudanganya.
Wewe unanielewa, wewe mwanaume mwenzangu unanielewa naongea kuhusu nini hapa.
Basi mama, si mtaongea hayo mambo mengine nyumbani?
Kuhusu hilo limeisha, mimi nitalifanyia kazi.
Hilo la kuolewa mke wa pili.
Tutaongea.
Hayo mtajua wenyewe nyumbani kwenu, basi hamna shida.
Hayo ni mengine.
Basi mimi niwashukuru sana kwa kweli na Mungu awabariki sana kwa kweli. Asanteni sana.
Kaka, asante.
Asante sana. Haya jamani, Mungu awabariki sana huko mwendako.
Sawa mamangu, safari njema.
Ah, Bwana Ivan, Mungu akubariki sana.
Ndiyo. Nashukuru sana mamangu, nashukuru sana.
Umenichomoa kwenye
Nakushukuru sana mamangu.
Kwenye shimo ambalo ningeshindwa kutoka.
Ndio. Kwa hiyo ulikuwa hujui chochote yani?
Nilikuwa sijui.
Kabisa.
Yaani namshukuru sana Mungu kwa kuweza kukutia nguvu na ujasiri wa kuweza kunipigia. Mimi nilikuwa sikujui, wewe unijui.
Ndio.
Lakini hiyo ikawa mfano kwa wengine, isiishie.
Kwa hiyo ulihisi kabisa kweli nataka kiwanja.
Sasa mimi naangalia pesa, natafuta ni wivu yani.
Ndio.
Natafuta wateja niwakatie mahali ambapo mzee alichacha.
Ndio.
Nako viwanja vingi. Hata ukitaka uje kuchukua cha
Sawa. Nitakuja bana, Mungu akipenda.
Nikukatie japo kidogo.
Sawa, nashukuru sana kwa kweli na Mungu azidi kukubariki, lakini unajua hivi vitu vya watu ambao mimi yule dada angekuwa endapo hajaoana na yule mwanaume nisingeshughulika.
Amina.
Ila sasa kitu ambacho aliniambia wameoana na wana watoto.
Ni kweli. Ni kweli.
Maanake wanaopata shida ni wale watoto, na ndio maana ikanigusa sana. Kwa hiyo mimi nikutakie kila la heri, hata kama utakubali kuolewa naye mke wa pili sawa, sio mbaya, kwa sababu wewe una mume na yeye pia dini inaruhusu. Kwa hiyo sio mbaya, hayo mtajua wenyewe. Mimi kikubwa nilichojua ni watoto sasa hivi wanaenda kuishi vizuri kama zamani.
Asante.
Asante sasa, maiki yangu usije ukaondoka nayo. Maiki niliweka. Asante sana mama.
Usiishie hapa. Mungu akubariki.
Mimi nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki pia wewe. Asante sana. Siku nyingine siwezi kataa. Siku nyingine kama hata unapita huko nje unakuja kunisalimia hapo. Asante sana. Karibu sana baba ya mahusiano. Haya. Asante sana. Mlango upwaze. Sawa, unaweza kafungua tu. Bwana mtazamaji, namshukuru Mwenyezi Mungu ili limeisha, na yule dada ameweza kupata uhakika wa familia yake kuishi tena kama zamani. Asante sana meneja Selenge ambaye muda wote umekuwa nyuma ya kamera hii. Nashukuru sana, hili nalo limeisha. Usisahau kusubscribe.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.